Haiwezekani, haiwezekani. Marufuku shetani kutawala watoto wako, marufuku kutawala biashara yako, marufuku kuleta vitisho. Kuleta vitisho, vitisho, eti vitisho, vitisho. Tisha nani? Tisha nani? Eti na sisi tuanze kukaa duniani, tuanze kujifungia na glory, tunasema shetani amekuja, na hatujifungii ndani, tutatoka nje na tutafanya yatupasayo na Mungu atapokea utukufu. Unaweza hivi unanielewa vizuri?
Amen.
Unajua mimi sijatumwa kuja kukuletea hofu. Sijatumwa kuja kukuwekea hofu. Mimi nimetumwa na Mungu kuja kukwambia kwamba tulishapewa mamlaka. Haiwezekani hivi vinaounganisha mizizi ya miparachichi na mipera vije kujengea hofu kwenye mashamba yetu, vije kujengea vitu vyake tu. Yaani wenyewe ndio wanatakiwa walale macho tunapopita sisi, sio sisi tulale macho jamani. Hii ni kumkosea, yaani hii ni kumkosea Mungu kabisa. Yaani mnatongo macho kwa sababu shetani au mganga. Hii ni kumkosea Mungu kabisa. Waambie waje nyumbani kwangu nyumba wataiona. Hata wakiona wataifikiaje? Kwa nadhani hawaje. Sita vionaga vinakuja wewe na baba wewe kelele yako peleka kule wewe. Eti huyo ndiye ina nini? Unaweza Sasa kama mimi sitishwi na wewe usitishwe. Na leo nakuombea katika jina la Yesu. Unajua tulipofika, hatuwezi kutishiwa. Yaani tulipofika, sema tulipofika. Eti kanisa Gloria itakuwa, Gloria itaenda. Tulipofika. Yaani haijaenda, tuko zaidi ya 30. Tuko zaidi ya 300. Tunaenda, nataka mwaka huu tufanye kazi. Watu wafike 1000. Sio kitu cha kutania. Kila mwaka tu tunazalisha watu, tunazalisha watu. Itafikia hatua watu wanaoka milioni milioni kwa mwaka. Sio kitu cha kutania. Sija niwaambie, kama ulikuwa na hofu, leo weka mguu chini, sema hofu ondoka, nabaki na Mungu. Kama kuna mtu alikuwa anakutisha huko mtaani kwako, si kwa watoto wako, nyumbani kwako, kwenye biashara zako, kwenye kazi zako, si anatumia sina, mwambie weka mguu chini, mwambie mimi sitishwi.
Amina.
Masuala ya kutembea, Yesu unajifungia ndani, upo kwenye biashara unajifungia ndani. Baba, nakuja mbele zako na biashara ndio nafunga aliyekuja. Usifunge, mwambie nafungulia, njoo na wewe ununue. Una adabu. Hawanielewi hawa. Kama amekuja kukutembelea muda wa maombi, mwambie kaa pale usikize maombi, si ndio? Mimi kuna walikuwa wananitembeleaga, anapiga kelele mwenyewe anaondoka. Yaani mimi niko naomba, alafu amekuja kunitembelea. Sina mwacha tu, amekuja kunitembelea. Sina niwaambie kitu moja. Nataka muyaweke haya maneno moyoni. Nataka haya maneno muyaweke kwenye akili. Nataka haya maneno muyaweke kwenye vitendo.
Amina.
Nisemaje? Muyaweke moyoni, muyaweke kwenye akili, muyaweke kwenye vitendo. Hata wewe ukikaa ukifikiria haiwezekani. Mwenye mamlaka kutishwa haiwezekani. Hata wewe kaa ufikirie. Hebu kaa uwaze. Ina maana Mungu hii kazi aliyoifanya ni bure? Unaweza kuwa 26. 1 Mwanzo 26. Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa bahari na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Wakatawale. Ina maana Mungu hii kazi alifanya bure? Wewe uliumbwa kuja, wewe asili yako ni utawala. Sema asili yangu mimi ni utawala. Ndio asili tuliopewa. Yaani wewe. Yaani bibi amekufa siku nyingi tu atutishe leo. Kuna jamaa mmoja wakati naombeombea kipindi fulani, huyu Elena anakumbuka. Alikuwa yuko mbali, alikuwa Mwanga. Sasa baba, naomba mimi niokoke huko hata kama sijamuona. Yaani huyo mchawi sijamkutana naye, lakini akasema naomba niokoke.
Nikamwambia nitakuelekeza kanisa la kuokokea. Hamjakutana, ila in spirit unawanyoosha. Kuanzia sasa usiwe mlemavu katika ulimwengu wa roho. Kuanzia sasa usiwe mtu mdogo katika ulimwengu wa roho. Uwe mzito unayeweza kusukuma vitu na vikatokea. Akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Lengo kwa sura na kwa mfano ni ili akafanyaje? Akatawale. Jamani, nishafundisha hapa ndani. Hakuna mtaa ambao unaishi wewe wachawi wanatakiwa wapae. Amua wewe wapae saa ngapi? Yaani unaweza kuamua. Kwa hiyo sasa hivi sasa anzeni kuanga saa 4 niwaone mchana. Sio? Ruhusa tunayo sisi. Sasa wewe tena unakaa tena, baba, yani mimi hapa nilipo, yani nikilala naona nani wamekuja wamenibeba. Wakikubeba na wewe nenda kawabebe. Mwambie Mungu leo zamu yangu, tawakusanya tawalamba viboko mpaka watahadisiana. Mpaka yani wamekosea kuja kwangu. Maombi ya uga uga. Mimi sikufunzi mambo ya uga uga. Naomba nimalizie. Na ndiyo dhamira kuu ya Mungu kumleta Yesu. Alipoona lile kusudi la mwanadamu la kutawala limeondoka, Yesu alikuja kurejesha utawala na umiliki wa mwanadamu. Narudia na nisoma taratibu. Na ndiyo dhamira kuu ya Mungu kumleta Yesu. Alipoona lile kusudi la mwanadamu la kutawala limeondoka, Yesu alikuja kurejesha utawala na umiliki wa mwanadamu. Nirudie mara mwisho. Na ndiyo dhamira kuu ya Mungu kumleta Yesu. Hapo. Na ndiyo dhamira kuu ya Mungu kumleta Yesu. Alipoona lile kusudi la mwanadamu la kutawala limeondoka, Yesu alikuja kurejesha utawala na umiliki wa mwanadamu. Nimemaliza au nimalizie? Hapo sasa bibi mwende darasani. Ngoja nimalizie mara ya mwisho. Na ndiyo dhamira kuu ya Mungu kumleta Yesu. Alipoona lile kusudi la mwanadamu la kutawala limeondoka, Yesu alikuja kurejesha utawala na umiliki wa mwanadamu. Kuna kipindi dunia ilikaa kwenye giza, mwanadamu akaondolewa ule utawala na umiliki, akaondolewa katika umiliki na unini na utawala. Shetani akili yake sasa, ngoja nikufundishe akili ya shetani. Akili ya shetani bado inawaza na kufikiri watu wa kanisa hawajui ujio wa Yesu na alichokuja kukifanya. Bado anafikiri na kuwaza kipindi kile Adamu ameondolewa kwenye bustani ya Eden. Yeye bado ana mafikirio hayo. Kumbe wenzake na Mungu ameshabadilisha mpango, akaleta mpango mpya, akamleta Yesu. Na watu wengi bado wanaliishi agano la kale, sio agano jipya. Ndio maana mateso bado yanafanyaje? Yanaendelea. Ndio maana vita bado inaendelea. Lakini Sisi tunatakiwa tuuishi mpango wa sasa wa Mungu. Kama yanawaingia, mimi nafurahi sana. Tunatakiwa tuuishi mpango wa sasa wa nani? Wa Mungu. Huo mpango wa sasa ni pale alipomleta Yesu Kristo duniani, akaurudisha utawala na umiliki wa wanadamu kama asili ya kwanza. Hapo ndipo shetani aliposhindwa. Hapo ndipo shetani alipoteza mamlaka. Maana Mungu, Yesu Kristo anasema alimnyang'anya mamlaka, alimnyang'anya funguo za uzima na nini na mauti. Maana yake kipindi hicho alikuwa nazo yeye. Kwa alikuwa anaamua nani aishi nani. Baada ya mpango mkakati wa Mungu wetu, akafikiri akawaza, mwanadamu niliyemuumba ambaye ni kazi ya mikono yangu, hapana, ngoja nipeleke mpango mwingine. Ndiposa akamleta Yesu. Sasa alipomleta Yesu, alituhakikishia utawala, alituhakikishia usalama, alituhakikishia ushindi. Baada ya Yesu kuja hapa. Sasa kati ya mimi na shetani, nani anapaswa muogope mwenzake? Shetani ndio anapaswa kuniogopa, kukuogopa. Wachawi ndio anapaswa kukuogopa, kuniogopa. Mizimu ndio inapaswa kukuogopa, kuniogopa. Hii ndiyo injili ya kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Nani leo amesema yeye leo kidogo sasa na kidogo, lakini moyo umeshiba. Sema akili imeshiba. Na umeelewa? Umeelewa? Wapi ulikuwa unakosea? Wapi ulikuwa ufanye vizuri? Wapi ulikuwa mashaka? Wapi ulikuwa na hofu? Kwa Mungu akabadilisha gia angani. Shetani hata yeye anajua hiyo gia ilibadilika, lakini yeye ni mjanja, bado anawahubiri watu kama kana kwamba Yesu alifanyaje? Wao wanayahubiri hayo, sisi tutayahubiri yaliyoko mbele ya msalaba. Kristo Yesu ameshakuja. Leo ukinielewa, ukifika nyumbani kwako, ukifika kwenye biashara yako, hakuna kinyamkela kitakuja. Yaani ukielewa tu pale. Ukifika hapa hapa sasa hivi, hakuna mtu atakaye kugusa mwili wako. Hapa hapa ndani. Hapa hapa ndani hataki mtu kugusa wewe. Kwa sababu vinavyokugusa havikupaswa, kwa sababu wewe ndio mwenye nini? Kitabu cha Ufunuo 5:7 mpaka 16. Ufunuo 7 5, Ufunuo 5 mstari wa 7 hadi 16. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila yanasisimua mpaka akili na moyo mpaka damu. Yaani ukisoma hivi kuna muda mwingine mpaka damu na yaani nilikuwaga wapi mimi? Yaani kuna jamani. Yaani mwenzako hivi wewe unaelewa au upo kanisani au upo wapi? Mwenzako unaelewa au uelewi? Yaani kuna muda mwingine ukisoma hilo Mungu mpaka damu unaona inaanza inatembea tembea. Yaani unasema aha. Ngoja turudie.
Uelewe vizuri. Soma na wewe. Umefika? Yamkini damu haijatembea, ngoja itembee tena.